Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya kusimama mbele zake na mbele zenu, na tuendelee na somo letu la eskatolojia. Na sasa kabla hatujaendelea, tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, asante sana kwa ajili ya neema yako ya ajabu na upendo wako mkuu katika maisha yetu. Tunapoendelea na darasa letu la eskatolojia, tunaomba msaada wako uwe pamoja nasi. Tufundishe neno lako, tufundishe mapenzi yako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo tutakuwa na kipindi muhimu sana. Somo la leo katika eskatolojia linaitwa unyakuo. Unyakuo. Somo linaitwa unyakuo. Tukiangalia neno unyakuo, tunaweza tukawa na maana mbalimbali. Nini maana ya unyakuo? Ni neno ambalo pengine umesikia mara kwa mara katika mazungumzo ya watu, umesikia katika kanisa, umesikia kutoka kwa watumishi wa Mungu, umesikia watu wakisema habari za unyakuo, na pengine umeshawishika sana kujua nini maana ya unyakuo. Na hii ni muhimu sana kujua pia. Unyakuo ni dhana ambayo imekuwa ikitumika mara kwa mara katika masomo ya eskatolojia, na hasa kueleza matukio ambayo yatatokea baadaye katika siku za usoni. Kwa hiyo unapoona somo la eskatolojia na pia tukashindwa kutaja habari ya unyakuo, tutakuwa hatujalifanyia kazi, hatujalitendea haki somo la eskatolojia. Na katika sehemu ya mwisho utaenda kuangalia nimeeleza nini maana ya unyakuo, lakini sasa nataka niingie ndani zaidi kueleza nini hasa maana ya unyakuo katika eskatolojia, na tunamaanisha nini tunaposema unyakuo, na kwa nini watu wanamaanisha hiki wanamaanisha hiki au hiki wanapozungumzia habari za unyakuo. Ni kweli kabisa kwamba neno unyakuo halipatikani moja kwa moja kama ambavyo linaonekana mahali hapa unyakuo katika maandiko matakatifu, bali linaonekana kama kitenzi. Yaani kitenzi cha unyakuo ni kunyakuliwa. Hicho ndicho kitenzi chake. Na neno hili linapatikana katika Wathesalonike ya kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 15 hadi ule mstari wa 17. Katika kitabu nafikiri kuna makosa fulani hapo ya sura, ni mstari sura ya 4. Hapo nimeandika sura ya 5 nafikiri kama sikosei. Nimeandika sura ya 5. Ni sura ya 4 mstari wa 15 hadi ule mstari wa 17. Ninaomba tusome mahali hapo. Biblia inasema kwamba kwa kuwa twaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Amen. Na mstari wa 18 una maneno mazuri sana. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Ninakufariji mtu wa Mungu kwa maneno hayo. Ninakufariji kwamba Bwana wetu Yesu Kristo atakuja mara moja duniani na tutampokea, tutanyakuliwa kuwa naye mawinguni na tutakuwa pamoja naye milele na milele. Ni maneno ya mtumishi wa Mungu Paulo alipoandika ufunuo huu. Ninauita ni ufunuo kwa sababu alifunuliwa Tukio la wakati wa mwisho. Hapo kuna mambo mawili Mtume Paulo anazungumzia. Jambo la kwanza ambalo anazungumzia katika maandiko haya, anazungumzia habari ya ufufuo. Anazungumzia habari ya ufufuo. Na kama tukijaliwa neema, tutaangalia pia katika kipindi hiki hiki somo linalohusu ufufuo. Lakini nimeamua nijikite kwa undani sana kuelezea habari ya unyakuo, kwa sababu ni dhana ambayo wakati mwingine imeeleweka kwa njia tofauti katika maisha yetu ya kila siku. Na Paulo anazungumzia jambo hilo kwanza, unyakuo. No, anazungumzia ufufuo. Na katika ufufuo hapa anazungumzia ufufuo wa wale ambao wenye haki. Pamoja na kuwa kuna andiko hili ambalo linaelezea ufufuo wenye haki, hapa haielezi moja kwa moja kwamba kuna tofauti kati ya wale, yani lile tukio la kufufuka haielezi tofauti kwamba litatokea wengine ambao sio wenye haki watabaki makaburini na wengine wenye haki watanyakuliwa na kumlaki Bwana. Ni tukio ambalo kwa kweli nitueleza vizuri mno. Linasema kwamba ni tukio ambalo litatokea kwamba atakapoonekana Bwana, tutuambie ni kwamba neno hili kwamba Bwana tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, hakika hatutawatangulia. Tukumbuke jambo moja, ni neno la faraja ambalo mtumishi wa Mungu analitoa kwa watu ambao walikuwa wamefiwa ndugu na ndugu zao. Lakini anasema Bwana mwenyewe atashuka na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Watafufuliwa kwanza. Hii inaweza haionyeshi ni muda gani tukio hili litatokea. Haionyeshi kwamba ni muda gani tukio hili litatokea au ni kwa umbali gani litakuwa lina mwachano wake. Pengine tu katika muktadha huu mtumishi wa Mungu Paulo anawaambia Wakristo wa kanisa la Thesalonike, wale ambao wamefiwa na ndugu zao wasiwe na wasiwasi, kwa sababu hawa ndugu zao watakuwa ndio priority ya ufufuo, halafu wengine watafufuliwa. Kwa hiyo maana yake ni tukio ambalo litatukia simultaneously, yani litatukia kwa pamoja. Lakini mtumishi wa Mungu ametumia yeye lugha ya kuwatia moyo watu wa kanisa la Thesalonike ambao walikuwa wamefiwa na ndugu zao. Na anasema kwa hiyo sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa. Sasa anaposema kwanza, hili neno kwanza, katika Kristo watafufuliwa kwanza, hili neno kwanza lijulikane kwamba linazungumzia muktadha wa kwamba Bwana atashughulika na wale ambao walishakufa katika yeye, halafu baadaye atakaposhughulika na hao, halafu na sisi tulio hai. Kwa hiyo comparison hapo au ulinganishi hapo ni kati ya walio hai na wasio hai. Na kwa hiyo maana yake hii sasa sio wafu kwa wafu, sio wafu kwa wafu. Unaelewa? Na najaribu kueleza, sio wafu kwa wafu. Kwa sababu hiyo tunajaribu wakati mwingine kujaribu kutofautisha kati ya wale ambao wanasema kwamba Kristo atakapokuja duniani kulinyakua kanisa, atawanyakua kwanza wale, atawafufua kwanza walio hai, atawafufua waliokufa, na baada ya kufufuliwa watanyakuliwa, wataenda kukaa na Bwana miaka 1000, na baadaye watashuka duniani tena kufufua wale waliokufa katika dhambi. So far tumeshajifunza sana habari hizi kwa undani sana. Kwa hiyo naomba uelewe hivyo. Kwa hiyo maneno haya, ulinganifu huu sio ulinganifu kati ya wafu na wafu, ni ulinganifu kati ya walio hai na wasio hai. Kwa hiyo neno kwanza linalinganisha hapa, sio kwamba ufufuo utakuwa katika miktadha tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa hapa ndipo neno unyakuo tunapolipata. Tunapata neno unyakuo hapa katika mafungu haya. Sasa hili ndio fungu ambalo linajulikana kabisa, na kupitia fungu hili wanateolojia wengi wamefafanua kwa namna ambavyo wengine wanataka, na kwa namna nyingi kila kundi la watu wamejaribu kwa kweli kufafanua kwa namna moja pengine nzuri au mbaya, lakini so far kama ambavyo nimekuwa nikisema sana kwamba mimi ninaheshimu sana mawazo ya wanateolojia wengine pia, Na ufafanuzi wao wa maandiko matakatifu. Kwa hiyo hata wale ambao wanaacha kulinganisha kati ya hii wanasema ni ufufuo na ufufuo, ninajaribu kuwaelewa, lakini mimi nataka nikuelekeze wewe unayenisikiliza sasa kwamba hilo andiko linazungumza nini? Linazungumza kati ya ufufuo wa wafu na walio hai, watakaokutwa hai. Kwa ile kwanza inamaanisha hivyo. Na hapa ndipo tunapata neno unyakuo. Hakuna sehemu nyingine katika Biblia ambako pana neno unyakuo. Na kwa sababu hiyo sasa andiko hili limehusishwa na miaka 1000, yani milenia ambayo tumejifunza kule nyuma. Milenia imehusishwa sana katika fungu hili, huku wengi wakieleza kwamba tukio hili litakuwa ni tukio la kimilenium zaidi, na tukio hili litafanyika katika kipindi ambapo Kristo atakuja kulinyakua kanisa lake, atalinyakua kanisa lake, na katika kipindi cha kwanza atalichukua kanisa na ataenda kukaa na wateule, watakaa nao hewani milele na milele. Unajua kuna hoja hapa ambayo wale ambao huwa mnasema kwamba wale ambao mnasema kwamba unyakuo hapa ni unyakuo ambapo katika miaka ile 1000 wale wa ni kundi gani? Ni post ya ni pre, wale kundi la kwanza lile, ndugu zangu wale nawafahamu ndugu zangu wapo, marafiki zangu wanaoshikilia mtizamo huo. Hapa kuna sehemu ambayo inasema, unataka kuelewa, kwa sababu kama baada ya kunyakuliwa hao watu wataenda kukaa milele, sasa si kuna kurudi duniani kuwafufua wale wengine. Kwa hiyo kukaa milele kunakuwa kuna tatizo. Lakini Paulo anamalizia katika mstari huu kwamba tutakaa pamoja na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Maana yake hii tukio la unyakuo litakuwa ni la mara moja. Lakini kama tukifafanua kwa msingi wa pre-millennium, yani kabla ya millennium, inabidi tuchukulie tukio hili litafanyika mara mbili, jambo ambalo litakuwa ni changamoto. Pamoja na kutumia fungu hili, wengi wanaoamini katika unyakuo pia au wanaoelezea unyakuo wanatumia andiko katika Injili ya Luka sura ya 17 na ule mstari wa 34 hadi ule mstari wa 36. Naomba tusome pale ili tuweze kuelewa vizuri. Injili ya Luka sura ile ya 17 mstari wa 34 hadi ule mstari wa 36. Inasema hivi: nawaambieni, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Na hili andiko pia limekuwa likihusishwa sana na unyakuo, kwa sababu wanasema kwamba mtu anayetwaliwa, huyu mtu atakuwa anachukuliwa, Atakuwa anachukuliwa. Na kwa sababu hiyo ni tukio ambalo litafanyika kipindi ambacho kitakuwa ni cha hatari sana. Sasa nilikuwa ninafuatilia mtu mmoja ambaye anafundisha kwenye ukurasa wa Facebook, anasema kwamba tukio la unyakuo litakuwa ni tukio la siri. Litakuwa ni tukio la siri. Anasema kwamba siku ya kunyakuliwa kwa watu waliookoka sehemu nyingine duniani itakuwa ni usiku, sehemu nyingine itakuwa ni mchana, maana majira duniani yanatofautiana. Jua hutua sehemu moja duniani na kuchomoza sehemu nyingine duniani. Wanasema hivyo. Sasa mimi ninasema hivi, ni vigumu sana kuthibitisha fundisho hili kwa mstari mmoja. Ule mstari moja kwa moja, kwanza huu mstari wa kitabu cha Luka hauelezei moja kwa moja, kwa sababu fungu la kitabu cha Luka sura ile ya 17 mstari wa 34 hadi ule mstari wa ngapi? Wa 36 halionyeshi kwamba hilo tukio litakuwa ni tukio la unyakuo. Lakini pia tukio la unyakuo halionekani kuwa kwamba ni tukio la siri. Halionekani kuwa ni tukio la siri. Ingawa wengi wanasema kwamba ni tukio ndio lenyewe. Kuna mtumishi mmoja aliniambia kwamba bwana, yani tukio lile la unyakuo bwana litakapokuja, kutakuwa na changamoto sana duniani. Nikamwambia kwa nini ndugu yangu? Yaani kwa mfano, yani wewe unaendesha gari barabarani afu ghafla ukanyakuliwa. Sasa maana yake si unamwacha nani? Unamwacha abiria. Basi maana yake lazima kutakuwa na ajali kubwa sana pale, Lazima kutakuwa na ajali kubwa sana.
Aliniambia hivyo, nikasema basi bwana, hamna shida, lakini sidhani kama hilo tukio ni tukio la unyakuo katika muktadha huu. Kwa hiyo nitaeleza, usije ukanoti hapa afu ukazima nani yako kusikiliza ukasema ah, huyu jamaa bwana hata haamini unyakuo bwana, huyu jamaa mpagani tu. No, sikiliza kwa umakini, naeleza kitu cha maana sana, itakusaidia siku moja. Maandiko haya yamekuwa na changamoto sana. Kwa mfano, nikuulize swali. Yule anayetwaliwa katika maandiko haya anapelekwa wapi? Anapelekwa wapi? Yule anayetwaliwa anapelekwa wapi? Na yule anayebaki anapelekwa wapi? Kwa sababu kuna sehemu nyingi ambazo tumekuwa tukisikia watu wengi wamekuwa wakisema, wanatheolojia wengi sana wa kimaboresho wanaamini kwamba yule anayetwaliwa huyu ndiye anapelekwa kwenye hukumu, na yule ambaye anaachwa huyu anakuwa salama. Unaelewaje? Yule anayetwaliwa anakuwa salama, ndio anayebaki anakuwa salama. Yule ambaye ananyakuliwa au anayetwaliwa anapelekwa sehemu ya hukumu. Kwa lazima tuangalie mafungu haya na hatuwezi kujenga fundisho zito sana katika fundisho moja au katika mstari mmoja. Na unajua kwamba ili uweze kujenga fundisho katika Biblia angalau unatakiwa liwe supported, angalau liwe lina nguvu, limepata ushawishi kutoka kwenye maandiko matakatifu katika zaidi ya vifungu vitatu, vinne au vitano vinalizungumzia jambo lile, ndipo tunaweza kutengeneza doctrine au fundisho. Na kama ambavyo nimesema, lakini pia kwa mfano katika maneno haya haya, kwa mfano Craig Keener, huyu ni mwanatheolojia wa Agano Jipya. Huyu anasema hivi: nyumba nyingi za Galilaya zilikuwa zinashiriki ua mmoja, yani ile fence moja na familia zingine, na mama wa nyumbani alifanya kazi pamoja kwenye jiwe la kusagia la pamoja. Hapa mmoja anapelekwa kwa hukumu katika ule mstari wa 37, lakini huyu mwingine anaokolewa licha ya ushiriki wao wa karibu. Can you imagine? Hiyo maana ya Keener. Na Craig Keener ni mojawapo ya wasomi wazuri kabisa wa Agano Jipya ambao ni wafafanuzi wamefafanua kwa undani sana Agano Jipya katika maeneo mbalimbali. Na Keener anaelezea habari hii kwa undani sana. Anasema kwamba yule anayechukuliwa anafanya nini? Huyu anapelekwa sehemu ya hukumu, ingawa kuna ukaribu wao, na amehusisha kwamba katika familia imezungumziwa katika muktadha wa kama lugha ya picha kwamba ingawa familia katika kipindi kile zilikuwa zinashiriki fence moja, pamoja na hayo yote mmoja anaweza akachukuliwa, huyu anayechukuliwa anapelekwa kwenye hukumu, pamoja na kuwa alikuwa na uhusiano wa karibu na mwingine, na mwingine akaachwa. Kwa hiyo ufafanuzi huu unaweza ukawa na nguvu zaidi pale ambapo katika ule mstari wa 17 anaposema Yesu Kristo alipomjibu akasema, wakamuuliza wapi Bwana? Akawaambia ulipomzoga ndipo watakapokutanika tai. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake mstari wa 17 unaeleza kwamba wanapelekwa, yani mtu anatwaliwa anapelekwa. Kwa hiyo kwenye mzoga, kwani kwenye mzoga ni kuzuri, si kwenye hukumu? Ndio maana sasa huu mstari unapata nguvu kwamba anayetwaliwa anapelekwa kwenye hukumu, na mimi nakubaliana na Keener, yuko sahihi, kwa sababu mstari wa 17 uko wazi vizuri mno kwamba palipo mzoga ndipo watakapokutanika tai. Maana yake kwenye ubaya ndipo watakapokuwa wanapelekwa hawa watu wanaotwaliwa, wanaobaki wanabaki salama. Haya ndiyo maelezo. Kwa hiyo najaribu tu kueleza hivi kwamba katika muktadha huu hatuwezi kutumia andiko hili kama unyakuo. Kwa hiyo acha hizo dhana, achana nazo hizo dhana kuanzia leo. Kama ulizoea hiyo eti kutakuwa na unyakuo, hili hapana. Hapana, hii ni tofauti kabisa, ni tofauti kabisa, ni tofauti kabisa. Na pia uikumbuke kama ambavyo hapo tumekuwa tukijadili kwamba katika muktadha wetu tulikubaliana kwamba unyakuo sasa ni nini? Unyakuo ni kule kuonekana kwa wazi kwa Bwana wetu Yesu Kristo kulichukua au kulinyakua kanisa lake. Na kwa sababu hiyo tukio hili sio tukio la asili, bali ni tukio la wazi la kuonekana kwa Bwana wetu Yesu Kristo wazi.
Sio kwamba mimi siamini katika unyakuo. Mimi ninaamini katika unyakuo, ila kwa misingi hivi kwamba unyakuo sio tukio la siri. Hiyo ni namba moja. Na unyakuo sio tukio la kwamba eti wananyakuliwa wanaenda kukaa tena sehemu nyingine miaka 1000. Hapana. Unyakuo ni tukio la pamoja ambalo Kristo ataonekana na kulinyakua kanisa lake. Hey. Kuna jamaa mmoja alikuwa ananifundisha sehemu, ananiambia, bwana we, aya, unyakuo umekaribia, unyakuo umekaribia. Mtumishi, unyakuo umekaribia. Nikamwambia kwa hiyo, kuwa tayari ndugu yangu, yaani na wasiwasi ndugu yangu, nitakuja kumwacha mke wangu bwana. Nitakuja kumwacha mke wangu, taacha watoto wangu, si watanyakuliwa wanangu, si wataenda. Sikiliza, nataka uelewe maandiko kwa kuzingatia muktadha. Andiko takatifu lina uhakikisho wa wokovu wetu. Ili uelewe kwamba maandiko haya hayahusiani na unyakuo wa siri ambao wewe unaamini, ni kwamba uokovu wetu sisi kama wateule umehakikishwa, uko secured. Kwa hiyo sisi swala la wokovu sio swala la majadiliano kwamba tutaokolewa. Tayari Bwana ameshaununua wokovu wetu na wokovu wetu ni kamili. Na kwa kuwa wokovu wetu ni kamili, sio swala la kuanza kufikiria kwamba tukio hili likitokea itakuwaje. Tukimwona Bwana kama vile Mtume Paulo alivyotuthibitishia kwamba ndio hapa sasa Yesu atakapokuja, ndio hapa hili andiko. Hili andiko ndio lenyewe, halizungumzii unyakuo wa siri, bali ni tukio ambalo litatokea mara moja katika historia, ambapo completely historia ya dunia itaishia hapo. Biblia inasema kwamba mara baada ya maajabu kutokea yote hayo mambo maovu nini, ndipo katika ule mstari Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 30 inasema hivi: ndipo atakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Bwana mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu ya utukufu wake. Yeah. Kwa Yesu Kristo atakuja kwa wazi, watamuona. Yes, tuliamua kule kwamba watamuona. Kwa hiyo tukio la unyakuo ni wakati Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili kulichukua kanisa lake. Hakuna unyakuo wa siri. Hauna haja ya kuwa unaangalia angalia umelala na mke wako, unaangalia labda hayupo leo, labda amenyakuliwa, au na mume wako unaangalia labda kanyakuliwa, au na watoto wako unaangalia labda wamenyakuliwa. Tukio hilo halitakuwa la siri, ni tukio la pamoja ambapo tutamuona Bwana uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikiwasaidia sana watu kuelewa mambo haya, maana wengine wameshamezeshwa doctrine za ajabu kabisa. Mtu anashindwa mpaka anafikiria kwamba eti kuna siku moja tukio hilo litatokea kwa asili. Tukio la kurudi kwa Yesu Kristo ndiyo tukio la unyakuo. Paulo anatuambia, nirudie tena kwa kumalizia sehemu hii, anasema kwamba mstari wa 16 katika Thesalonike ya kwanza sura ya 4:16, kwa kuwa Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na malaika na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya mbinguni, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja naye katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa na Bwana milele. Tutakuwa na Bwana milele na milele na milele. Amen. Huo ndio unyakuo. Usifikiri unyakuo wa siri. Nafunga hapo, nimemaliza. Niende sehemu inayofuata maana inazungumziwa hapa. Niende sehemu inayofuata maana inazungumziwa hapa. Sehemu hii inaitwa ni ufufuo wa mwili. Ufufuo wa mwili. Nahitaji niseme hapa kwa haraka haraka, ufufuo wa mwili. Biblia iko wazi juu ya ufufuo kwa sababu hapa katika huo mstari wa 15 Paulo anazungumzia habari ya ufufuo Watafufuliwa kwanza, na kama ambavyo hajaeleza habari ya hukumu Paulo hapa, ingawa tutaangalia sisi baadaye habari za hukumu, lakini habari ya ufufuo nayo iko connected na wakati wa kanisa litakapokuwa linachukuliwa. Katika tukio lile Bwana atafanya kazi ya kufanya ufufuo. Tukisoma katika kitabu cha msingi ya imani, tunaweza kusoma tu haraka haraka kwamba siku ya mwisho watakaokutwa wako hai hawatakufa, lakini watabadilishwa kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba kila mmoja, kila nafsi ya mtu itaonja mauti. Watu ambao wamekufa watafufuliwa na miili ile ile, ingawa itakuwa na sifa tofauti, na miili yao itaunganishwa tena na roho zao milele. Hii ndiyo sehemu ambayo ni statement ya muhimu sana. Katika siku za Yesu Kristo kulikuwa na tofauti ya maoni kuhusu ufufuo. Mafarisayo hawakuamini waliamini kuhusu ufufuo, lakini Masadukayo hawakuamini kuhusu ufufuo. Paulo alizungumza juu ya ufufuo kule Athene, wakamkejeli kwa sababu haya ndiyo mawazo ambayo yalikuwa yametawala jamii ya watu wengi, wakifikiria kwamba ufufuo utakuwepo lini. Kwa sababu hiyo, baadhi ya watu ambao walikuwa wanakataa ufufuo katika Agano Jipya, hata katika Agano la Kale tu, hawa watu walikuwa wanaonekana kuwa ni tatizo, kwa sababu Wayahudi wengi walikuwa na matumaini ya ufufuo au kuwepo kwa mwili mpya. Na pia tunaweza kuona mambo haya katika Agano la Kale, kuanzia Agano la Kale zima linaonyesha kwamba kuna matumaini ya ufufuo. Kwa sababu hiyo, ufufuo sio doktrini ya kutengeneza. Ufufuo ni jambo ambalo litatokea kweli kweli katika historia ya siku zijazo. Litatokea kweli kweli katika nini? Katika historia ya siku za usoni. Kwa sababu hiyo, tunapaswa kuelewa kwamba tukio hili si tukio tu la kawaida, ni tukio ambalo litatokea katika siku za usoni. Biblia iko wazi pia inazungumzia habari ya ufufuo ni kazi ya Mungu wa utatu, yaani kazi ambayo itafanywa na Mungu katika Utatu Mtakatifu. Katika maeneo mengine tunaambiwa tu kwamba Mungu huwafufua wafu, hakuna mtu anayetajwa pale, yaani Mungu anafufua watu. Lakini hivyo kazi ya ufufuo amepewa mwana. Kuna maandiko mengine anaeleza mwana, lakini vile vile hii kazi sehemu zingine inaonekana kwamba ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ufufuo huu utakuwa ni ufufuo wa wafu. Mara nyingine tunasema ufufuo wa mwili au ufufuo wa wafu. Wengine wanapendekeza ufufuo wa wafu, wengine wanasema ufufuo wa mwili. Vyovyote vile unaweza ukatumia kama hautakuwa na mkanganyiko tu, kwa unapaswa kuelewa kwamba wale watakaokuwa wanafufuliwa watakuwa ni wale ambao walishakufa au ambao watakuwa wamekufa kwa wakati ule, lakini wale ambao watakutwa wako hai sio tendo la kufa na kuzikwa, hapana, hao watabadilishwa. Na hiyo ndio dhana ya kwamba kila nafsi lazima itaonja mauti. Na kuamini ufufuo ndio jambo la msingi katika Ukristo. Katika Ukristo mimi ninaamini kabisa kwamba kama kuna kundi la watu ambalo haliwezi kuamini ufufuo, kuna shida kubwa. Naam, kuna shida kubwa. Tunaamini ufufuo kwa sababu kama tusipoamini katika ufufuo, maisha yetu ni bure sana. Maisha yetu ni bure, maisha yetu si kitu chochote kile. Kwa hiyo ufufuo ni muhimu sana. Tukisoma katika imani tena, misingi ya imani inatuambia kwamba miili ya waovu itafufuliwa na Kristo kwa ajili ya aibu yao, lakini miili ya wenye haki itafufuliwa na Roho Mtakatifu kwa heshima na itafanywa kuwa kama mwili wa Kristo uliotukuzwa. Ndiyo. Wale wanaokataa ufufuo wa waovu wanadai kwamba haiwezekani waovu kufufuliwa. Nimeshawahi kuona sehemu nyingi, nafikiri hii ni sehemu nyingi wanakataa kwamba hawa waovu hawatafufuliwa na hivyo watauawa tu mara moja. Kwa sababu hiyo wanatumia maandiko kadhaa kwamba haiwezekani kabisa watu waovu kama hawa kufufuliwa kwa sababu tayari wameshafanya nini? Kwa sababu tayari walishakuwa waovu, kamwe hawatafufuliwa. Let me tell you my dear brothers and sisters, wote tutafufuliwa, awe muovu awe mwema, Tutafufuliwa kwa sababu lazima tusimame mbele ya kiti cha enzi cha hukumu ili tuweze kuhukumiwa, na kwa sababu hiyo lazima kufufuliwa. Lakini kama misingi ya imani ilivyosema kwamba wale waovu watafufuliwa kwa aibu yao wenyewe, lakini wale ambao ni wenye haki hawa watafufuliwa kwa heshima yao na kwa mwili uliotukuzwa unaofanana na Kristo. Let me tell you, niseme kitu kingine tena kwamba wale waliokufa katika Bwana watafufuliwa na mwili wa utukufu usiokufa. Pamoja na hiyo, hata wale ambao walikufa pasipo Bwana, wale waovu, hawa nao watafufuliwa wakiwa na mwili wa kutokufa. Ndiyo dhana ambayo tunaelewa. Watafufuliwa wakiwa katika mwili wa kutokufa. Na kwa sababu hiyo watakapohukumiwa katika jehanamu, maana yake watakuwa ni miili na miili ya kutokufa. Kwa sababu hiyo tunapaswa kwenda mbali zaidi kuelewa hasa dhana ya maandiko matakatifu yanapozungumzia habari ya ufufuo. Na kuna maelezo mengi ya kutosha kabisa, ukisoma katika kitabu changu nimeeleza mambo mengi ambayo siwezi kuyagusa katika vipengele pengele. Naomba kila mmoja aweze kusoma vizuri. Sasa kuna watu wengine ambao wanasema sasa watu watafufuliwaje? Mwaka fulani kulitokea dhana moja katika kijiji chetu, watu wakawa katika kijiji chetu, miongoni mwa Wakristo, watu wakawa wanajadili kwamba je, watu ambao walikufa baharini wakaliwa na nyangumi watafufuliwaje wakati walishaliwa? Sasa nikaleta na mimi dhana ya kwamba je, wale waliochoma moto wao moto miili yao watafufuliwaje? Hii ni mijadala ambayo unaweza ukaisikiliza sehemu mbalimbali katika dunia hii, watu wanajadili sana. Lakini jambo la msingi tu ni kwamba uwezo wa Kristo ni wa ajabu sana. Biblia inatumia lugha ya picha kuelezea matukio makubwa ambayo Kristo atayafanya katika nini? Katika nyakati za mwisho. Ndiyo, kuna watu wengine katika nchi mbalimbali, kwa mfano miili inachoma moto. Kwa hiyo ndio maana unapokaza sana kwamba kaburini, ninasikia hata sehemu nyingi dini kadhaa hawakubali kuzika mtu akiwa ndani ya jeneza. Hapana, wanautoa mwili kwenye jeneza, wanauweka kabisa kaburini kwenye kile kinini kile huwa kinaitwaje? Sikumbuki vizuri, nikumbushe kile nani, kwenye kaburi, mle kaburini ukichimba huwa kuna kasehemu kanachimbwa kakulaza mwili pale. Ya, wanasema kwamba ili mwili uguse nini? Uguse mavumbi kabisa ya ardhi, kama ambavyo maandiko matakatifu yanasema kwamba wewe ulikuwa mavumbi utarudi mavumbini. Kwa hiyo wanasema kwamba mtu ambaye anachomwa moto atarudije mavumbini? Atarudije mavumbini? Lakini wengine wanasema mtu akiliwa na nyangumi baharini hawezi kurudi mavumbini, kwa sababu hiyo mtu huyu hatazikwa. No, hatafufuka. Watakaofufuka ni wale tu ambao watakuwa kaburini. Yeah, ni uelewa wetu wa kibinadamu. Hata baadhi ya makanisa pia katika dini kadhaa huwa hawaruhusu kuchoma moto. Lakini katika nchi za Asia, nchi nyingi zinachoma moto. Hata India wanachoma, Korea wanachoma, Wachina wanachoma moto. Kwa hiyo siku moja mtu mmoja nilikuwa ananiuliza kwamba bwana, wewe unataka ukifa fanya amini? Kwamba wewe bwana, mimi nikifia katika nchi nyingine kama wanachoma basi wachome tu faster. Wanichome tu waweke kwenye bahasha majivu yangu afu wayapeleke home. Kama home wataamua kuzika yale majivu wayarudishe kwenye mavumbi kwa imani wanayoamini hiyo, basi itakuwa ni jambo jema. Anyway, Biblia inaposema kwamba inarudi kwenye mavumbi haimaanishi kwamba nguvu ya ufufuo inategemea mwili namna ambavyo umezikwa. Unanielewa? Haitegemei namna mwili ambavyo umezikwa. Inategemea nguvu ya Kristo, kwa sababu nguvu ya Kristo ndiyo yenye uwezo wa kufufua. Pamoja na hayo, kama ingekuwa ni kurudisha kwenye mavumbi, kwa vyovyote vile mwili lazima urudi kwenye mavumbi. Lazima. Kwa vyovyote vile lazima. Hata anayeliwa na nyangumi, huyo nyangumi sana anaenda kula, baadaye ataenda kufanya vitu vingine vyote vitarudi kwenye mavumbi.
Kwa vyovyote vile, hata isipokuwa kurudi kwenye mavumbi. Okay, let's say kwamba kuna watu ambao huwa wanafia juu angani. Kwa mfano angani mtu wanaoenda kwenye sayari zingine anaweza akafia angani hewani, akanaswa na mvutano, akabaki pale pale. Itakuwaje? Hatafufuka huyu kwa sababu hajarudi kwenye mavumbi. Biblia inatumia lugha ya ujumla ya kuonyesha kwamba binadamu anapokufa anakuwa amerudi kwenye mavumbi, mwili wako unakuwa unaoza. Unapokuwa unaoza, maana unarudi katika hali ya mavumbi. That is the simple explanation. Lugha nyepesi ya maelezo juu ya ufufuo. Kwa hiyo ndugu yangu, haitegemei yani wewe, hata kama ungezikwa wapi, hata kama ungeliwa na nyangumi, hata kama ungechomwa. Kwa hiyo usilete masharti. Huko nje ya nchi unaleta masharti, mimi ni kifo mnipeleke nyumbani mkanizike kwenye kaburi la baba. Mwingine anasema gani, mimi msinichimbie sana maana nitachelewa kufufuka. Hizo ni lugha tu za kibinadamu, doesn't help anything. Tunachopaswa sisi ni kuamini katika ufufuo, na nguvu kubwa ya Wakristo, let me tell you, imani kubwa katika Ukristo ni kuamini katika ufufuo, kwa sababu Yesu Kristo alifufuka katika wafu na sisi atatufufua, maana yeye anayo nguvu ya kutufufua. Nina mambo mengi ya kusema juu ya ufufuo. Hebu wacha niishie hapa katika kipindi hiki. Hebu ninakuomba usome vizuri sana katika kitabu changu hicho, uweze kujaribu kuwa mdadisi pia uweze kuelewa. Na kama una maswali unaweza ukaniandikia kwa meseji ya WhatsApp kwa namba, labda leo niwape na namba yangu, maana kuna wengine ambao hawajui namba yangu. Namba yangu ni 0769 08 06 29. Tuma WhatsApp, tumia WhatsApp. Lakini hii namba tumia WhatsApp, lakini unaweza ukatumia Telegram. Mnajua siku hizi kuna ni Telegram ile au ni Instagram, sio Instagram, Telegram nafikiri, Telegram ya. Telegram hiyo ukidownload hivi vitu unaweza ukanipata. Alafu kama una maswali unaniuliza. Usiniulize swali la kipuuzi la kutaka kunichallenge. Uliza unataka kuuliza uelewe. Ukiuliza swali la kunichallenge sitakujibu. Ila ukiniuliza swali la kutaka kuelewa tutajadili, nitajibu kila ambacho naweza kujibu. Mungu akubariki sana. Ninaomba tukutane kwenye kipindi kingine. Asante sana na nikutakie wakati mwema. Ubarikiwe na Bwana Yesu.